Mume wangu. Mbona nashtuka sasa? Mume wangu, kweli leo wa brush. Una brush tangia ulivyoanza kubrush na umalizi. Yaani hapo mpaka nimeosha vyombo, mpaka nimemaliza. Bado unapiga mswaki tu.
Mke wangu, zile nyama za jana zile ulizozipika ndo zimbaki humu na huku, basi nang'ang'ane. Sasa mbona nicheka?
Ah, sikucheki mume wangu.
Pengine zitakuwa nishakuwa kibonzo kwako.
Ile furaha. Ah, sawa basi mume, mimi niko naendelea kufagia, alafu ujue brush, lakini ujue chai iko tayari.
Kumbe. Ah, we nenda naje.
Asa nafagia.
Ah. Mbona ambao kuonyesha
Mpenzi, lakini mimi nataka tuende zetu nyumbani, sasa nimekupata.
lakini mpenzi wangu, mimi nilikuwa nitakupigia simu. Alafu ni singesubiri, mimi nilikuwa nitakupigia simu. Hasa kilichokuleta huko nini? Wewe nenda, mbona nielewe lakini.
Lakini mimi nimekumisi, niko na ukweli. Sasa mbona simu zangu ushiki?
Eh?
Mbona simu ushiki? Nakupigia simu.
Simu nilikuwa naiacha kwa nyumba, ilikuwa kwa nimeweka kwa moto. Hebu nielewe lakini nenda, msitaki matatizo hapa. Wewe nenda tu. Hebu mke wangu, huyu msichana kabwa pale kichochoroni. Sasa nikaona mimi sio vizuri kama binadamu nimsaidie, ndio nilikuwa namsaidia.
Mume wangu,
Naam, mke wangu.
haina haja ufikie huko. Huyu alivyotoa miguu yake kutoka kwao mpaka hapa, sasa tu anakufuata wewe mume wangu, kweli ana hisia na wewe. Kwa hiyo mimi tunachoona nimewaruhusu, ninachoona ni waruhusu tu muweze kuenda.
Kumbe umeoa na hujaniambia. Aliniambia hana bibi. Mungu nisamehe.
Sikiza, mimi ni mwanamke kama wewe, na mimi nina hisia kama wewe. Sasa nimeona tu haina haja
Naam.
nikuletee mswaki, nitakuwekea. Mimi naomba uandamane uende naye tu mpaka kesho, kisha kuruhusu roho safi mpaka kesho.
Hivi ni kweli au ni mchezo na amenicheka?
Mswaki nitakuwekea kila kitu. Inamaanisha ni kwamba ukipanga uende. Sasa huko kuna kila kitu, kuna chakula, kuna nini, unaweza mkala. Usisahau kutumia. Mume wangu,
Naam, mke wangu.
alafu utaendaje sasa ukiwa hivi? Jaribu kujiweka vizuri. Unaenda na kuchukua kweli hapa kuchukua kina. Uko sawa mume wangu?
Ah, dada yangu, wewe ni binadamu kweli? Mwanadamu wa vipi wewe eh? Yale maneno yote ambayo nimeyasikia hapa, unaachia tu mwanamke hivi hivi aondoke na mume wako? Kweli wewe uko dunia hii tena nchi gani? Ah, wewe labda Mwenyezi Mungu akuzidishie, lakini wewe labda dadake mtume, manake mambo hayo enda ikawa ni mimi sasa, ngumi za tembea, napiga mtu, nakwambia napiga mtu. Wewe acheza na mume wa mtu wewe, mmeo wamwacha hivi hivi kirahisi rahisi yuondoka.
Dada, kwa mwanaume ni kitu chingine chenye ambacho ni dhaifu sana. Nasikia mume haridhiki na mwanamke mmoja hata umweke wapi. Kwa hiyo mimi kuwaruhusu aende, hiyo hata sikutie wasiwasi, kwa sababu mimi mwenyewe najua. Ndio maana wale wanaume wakaombiwa wakiwa wawe wanawake hata wanne wanaruhusiwa. Kwa hiyo mimi nimewaruhusu.
Si enzi hizi dadangu, si enzi hii. Si kwa wakati huu mumeo wamwacha kirahisi rahisi hivi. Wallahi mimi siwezi kubali, napigana naye kisawa sawa. Hata huyo mume akija kuondoka, ati wamwacha ati mume wangu nenda, ati sijui mume wangu ati sijui.
Dada, sikiliza, mwanaume ni kunguru tu, hafugiki hata ufanyeje. Kwa hiyo unaweza ukaenda dada.